Star wa filamu kutokea nchini Marekani, namzungumzia Will Smith, ameomba msamaha kwa kitendo cha yeye mwenyewe kutoka na kwenda stejini na kumpiga kibao mchekeshaji ambaye alikuwa MC Chris Rock kwenye show ya tuzo za Oscars ambazo zimefanyika jana kule Marekani. Na hiyo ni kutokana na Chris Rock kufanya utani kwa mkewe Jada Pinkett Smith ambaye alikuja akiwa amenyoa nywele. Ifahamike kwamba Jada ana ugonjwa ambao humsababisha nywele zake zikatike katike, na hiyo ni kutokana na kila ambacho alikifanya Chris Rock akiwa stejini na kumpelekea Will Smith kunyenyuka alipokuwa ameketi na kwenda kumpiga kibao mchekeshaji huyo. Star wa filamu ya The King Richard Smith, ambaye pia jana alitangazwa kushinda tuzo ya mwigizaji bora ya Oscar, alipanda tena stejini na kuomba radhi huku akiwa anadondosha machozi, na ameomba radhi pia waandaaji wa tuzo hizo na watu wengine, lakini halisita kumwomba radhi Chris Rock. Na hii si kwa sababu ameshinda tuzo. Wakati mwingine sanaa huakisi maisha yetu halisi, na anajiona kabisa baba kichaa ambaye wanavyosema kuhusu Mr. Williams wa kwenye filamu, na mapenzi huweza kukufanya ukafanya mambo kama chizi, alizungumza Will Smith. Lakini zaidi ifahamike kwamba Chris Rock yeye alichokifanya, alizungumza kwamba "Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it," akimfananisha Jada na kumkumbushia filamu ya mwaka 1994 ya G.I. Jane ambayo star wa kike Demi Moore alinyoa nywele zake. Na Jada anaugua ugonjwa ambao huwa unafanya nywele zake zikatike katike na huwa ananyoaga mara nyingi sana. Haijulikani kama Chris Rock alikuwa anafahamu kuhusu hilo ama alijisahaulisha. Na kuna watu ambao mwanzoni walihisiwa kwamba tukio hili huenda likawa limetengenezwa, lakini baadaye lilikuja kujulikana kwamba tukio lilikuwa serious, na hii imempelekea mpaka Chris Rock kumwambia Rock asitaje jina la mkewe. Rock amesema kwamba hatofungua mashtaka kuhusu tukio hilo, lakini endapo atabadili maamuzi na kufungua kesi, huenda Smith akachukuliwa hatua. Na nimeona pia wameguswa wengi sana mastaa kutoka nje, 50 Cent, nimeona Champagne Papi, Drake naye pia amezungumza, lakini pia wasanii wengi sana wameguswa na hiki ambacho amekifanya Will Smith kwa kumchapa kofi mchekeshaji Chris Rock ambaye pia alikuwa ni MC jana kwenye tuzo za Oscars. Mimi naitwa Charles TZ Mr. OG, drop your comment niambie kwamba tukio hili lingekuwa limekukuta wewe, ni kipi hasa ambacho ungeweza kufanya kwa Will Smith.
To protect people and to be a river to my people. Now, I know to do what we do, you got to be able to take abuse. You got to be able to have people talk crazy about you. In this business, you got to be able to have people disrespecting you. And you got to smile and you got to pretend like that's okay. But Richard Williams, and what I loved, thank you, D, Denzel said to me a few minutes ago, he said, at your highest moment, be careful, that's when the devil comes.